Majuzi hapa tuliwaita katika eneo hili hili tukizungumzia kadhia ya uvunjifu wa haki za binadamu na kuondolewa kwa wananchi Isawima Kaliua katika mkoa wa Tabora. Na katika mazungumzo yetu tulitoa mapendekezo au tamko la kutaka hatua zichukuliwe na mamlaka za serikali, ikiwemo Bunge la Jamhuri kuunda kamati ya uchunguzi wa matukio hayo. La pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye aunde kamati ya uchunguzi kubainisha vyanzo na matatizo ya migogoro katika maeneo yote ya vijiji vinavyopakana na hifadhi. Kwa hiyo bunge ni specific kwa hili tukio ambalo tulikuwa tumelizungumza na rais, kwa maana kumekuwa na matukio kama haya katika maeneo mengi ya nchi yetu yanayopakana na hifadhi. Kwa hiyo yaweze kufanywa kazi. Lakini la tatu ni kuchukuliwa hatua watendaji wote na maafisa wote ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine katika kadhia ambayo tulikuwa tumeieleza, na tukamtaja mkuu wa wilaya ya Kaliua, mkuu wa mkoa wa Kaliua wa Tabora na mkurugenzi wa halmashauri pamoja na watendaji wa Isawima na TAWA, wale watu wanaohusika na mambo ya hifadhi ya wanyamapori. Lakini vile vile tulitaka serikali iweze kuwalipa fidia wananchi kutokana na madhila yale yaliyokuwa yamejitokeza. Sasa baada ya tamko letu hilo, tukapata taarifa za mwendelezo wa yale ambayo yalikuwa yametokea. Tukasikia mkuu wa mkoa wa Tabora ndugu Paulo Chacha akaenda kanisani juzi na kutoa taarifa ya haya ambayo mimi niliyazungumza. Na katika tamko letu tulisema kwamba kuna hatua mbalimbali ambazo tutazichukua katika kadhia hii. Sasa tukapenda kuwaita kupitia kwenu wananchi wa Tanzania waweze kuelewa kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo linalisimamia na kulifuatilia swala hili katika uzito wake mkubwa kabisa, na tayari tumeshapeleka malalamiko, mashtaka, madai mbele ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Na katika barua hiyo au malalamiko hayo na mashtaka hayo ambayo tumeyapeleka, ili waweze kuchukua hatua zao kwa mujibu wa taratibu na sheria za Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, tumeambatanisha orodha ya watu wote ambao waliuliwa katika kadhia hii. Tumepeleka ushahidi wa ubakaji uliofanywa na migambo wa TAWA na Isawima, ambao viongozi hao walioshirikiana nao kwenda kufanya vitendo hivyo. Lakini vile vile orodha ya watu walioondolewa katika eneo hilo tumeiambatanisha, na vile vile mali mbalimbali ambazo zilizoporwa na kuchukuliwa na operation hiyo ambayo ilikuwa imefanyika, na vielelezo vingine ambavyo vilivyokuwa tumevipata kutoka katika maeneo hayo. Kitu ambacho tunaomba tuwakumbushe na wakijue wale waliotenda makosa hayo alafu baadaye wakakimbilia kanisani kwenye madhabahu kutaka huruma. Na hii ni tabia ya watu waovu, kwamba unafanya matendo ya kiovu alafu baadaye unataka kuwatisha watu kwamba wewe ni msafi, na unakwenda katika nyumba takatifu za ibada unazungumza maneno ambayo yasiokuwa sawa sawa. Tulieleza hapa kwamba kadhia ya vijiji hivi 11 vya Kaliua Yameanzia mwaka 2021. Mwaka 2021 huyu RC wa sasa wa Tabora ndio alikuwa DC katika wilaya ya Kaliua, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua, na yeye ameshiriki matendo na vitendo vyote hivyo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vimefanywa katika nyakati tofauti tofauti tangu 2021 mpaka hivi sasa. Tarehe 5 ya mwezi wa 8 katika ripoti yetu hii tulioitoa ilikuwa inaeleza kwamba katika vijiji hivi va Chawasema, Luganjo na Kombe walipewa masaa 28 waondoke pale. Kwa hiyo baada ya kupewa masaa 28 na wananchi wakaondolewa katika maeneo yao kama tulivyokuwa tumeeleza, ndio sisi tukapata taarifa za kadhia hiyo ya sasa hivi inayoendelea, na ndio tukaja kueleza msururu wa matukio yale ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo hilo. Kwa hiyo yalianza 2021, matukio tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti, kuondolewa wananchi katika vijiji na mauaji, ubakaji na mengine yaliyokuwa tumeeleza katika press yetu, mazungumzo yetu na waandishi wa habari katika mkutano uliopita. Kwa hiyo leo tumeona tuje tueleze kwamba tayari tumeshachukua hizo hatua na kwamba sio tu kwamba tumepeleka mashtaka yetu au malalamiko yetu kwa Tume ya Haki za Binadamu, lakini tumenakilisha mashtaka hayo, malalamiko hayo kwa Waziri wa Katiba na Sheria ndugu Palamagamba Kabudi, lakini vile vile kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutatoa muda wa kuona hatua gani zinachukuliwa kwa haraka, kwa sababu haya ni mambo yanayohusu watu moja kwa moja, wananchi wa Tanzania, wananchi wenzetu, lazima tuwatetee na ni wajibu wetu kama chama cha siasa. Na hili si swala la maharagande, nake tusihamishe nani mwelekeo, wanahamisha goli. Naona wanataka kushambulia maharagande, badala mimi ni msemaji wa sekta ya katiba na sheria wa chama chetu, na hili baraza kivuli nafikiri nyote mnalijua jinsi wajibu wetu ambao tunaofanya, lakini ni naibu katibu wa idara ya haki za binadamu. Kwa hiyo nasimama hapa kwa niaba ya chama, na chama ndicho ambacho kimefanya utafiti na kukusanya ushahidi na vielelezo vyote, na hayo yote ambayo yanayodaiwa kwamba kuhitajika yapo. Kwa hiyo hapa hatuko kubishana au kujibizana na hao ambao wanaotoa maneno ya vitisho au kueleza kupotosha. Maana inazungumza si ubakaji si nini. Mimi sijazungumza na ubakaji hapa. Sisi tumezungumza, ulawiti, anasema ulawiti. Ulawiti, ulawiti, ulawiti. Ulawiti ni hayo mambo ya Dodoma huko. Ndio nikasema kwamba hawa kwa nini wasipelekwe mahakamani kama wale watu wa Dodoma wamefanywa hicho. Lakini mimi kusema wao wamelawiti. Sisi tumesema kuna mwanamke mjamzito amebakwa na shemeji yake ameuawa, mtoto wake ameuawa na mume wake amepigwa vibaya na kupoteza fahamu, na yeye ameharibu mimba. Ndio mambo ambayo yalitokea na ushahidi upo, tumeupeleka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Sasa mengine ni kwamba mamlaka ya uteuzi ya yeye huyu RC na DC mwenzake huyu wa Kaliua, ambaye nafikiri mshafahamu kwamba kaondolewa pale, amehamishiwa eneo lingine la kazi. Huyu DC jana juzi, jana Chuachua ameondolewa Kaliua, amepelekwa eneo lingine. Mamlaka ya uteuzi inayo taarifa za mambo haya yanayoendelea. Kwa hiyo itajua namna gani ya kushughulika na hawa wakosefu na watu ambao wanahujumu haki za binadamu. Na la mwisho, yeye huyu mkuu wa mkoa wa Tabora, yeye ndio nani accused number 1. Yaani kama kuna charge sheet wako washtakiwa 10, 15, yeye ndio namba 1. Na kama nilivyosema ndio alikuwa kule Kaliua wakati huo mwaka 2021. Sasa sisi tukasema tuwaite ili tuwape taarifa hii, na baada ya kuzungumza hapa wamewakamata wananchi kule wa Kaliua watatu wako mikononi mwao wakiwatuhumu kwamba wao ndio wametupa taarifa ambayo sio kweli, wanawaonea wananchi, na vitendo hivyo vinaendelea kufanywa na hawa watu wenye mamlaka dhidi ya wananchi. Sisi tunatoa wito kwamba mkuu wa mkoa wa Tabora na viongozi wenzake watende haki na wasiende kukamata wananchi huko kuwaonea. Sisi tuna taarifa hizi sio leo, hatukuzipata leo. Tuna document zote, documentary yote ya mambo ya ubakaji, watu waliouawa tunazo, video na still nini hiyo picha mnato na vingine na vingine na vingine na vingine. Tuna orodha ya vitu vyote na vingine tulionyesheni hapa kwamba kuna barua ya mwaka 2021, barua ya mwaka 2023, barua ya mwaka 2024 ambayo imethibiti tunayo. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba yale tuliyoyasema ni maelezo sahihi na kwamba hakuna yeyote anayeogopa vitisho au vitisho hivyo vya mambo sijui ya kupelekana mahakamani. Huko mahakamani ndio sehemu salama zaidi. Sisi tunataka twende na tushapeleka kwenye mamlaka zake. Yeye asubiri kuitwa na Tume ya Haki za Binadamu aeleze kwamba hivi vitendo vilivyotokezea ni vya sawa sawa au sio vya sawa sawa. Yeye akiwa kama DC wa Kaliua wakati huo. Lakini mambo ya kutishana na nini, hayo ni mambo ya kishamba ambayo hayana nafasi katika ustaarabu wa siasa ambazo Rais Samia Suluhu anazihitaji. Tunahitaji tuwe na siasa za kistaarabu na uongozi wenye kuheshimu haki za raia na kila mmoja aweze kutekeleza majukumu yake pale alipo kwa haki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.